Kushirikiana na HolySite.com nawaletea habari za Sodoma na Gomora. Kwa hiyo kama ambavyo inasimuliwa katika video hii kupitia mwalimu huyu wa Biblia anaitwa Dr. Pastor Todd Mike Fink, tunawaletea habari za Sodoma na Gomora kama ambavyo imesimuliwa katika Biblia. Unajua katika Biblia kwamba yale matukio yote ambayo yamesimuliwa ni kweli yalitokea, na kwamba kuna wataalamu wanasayansi wa mambo ya kale wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana kupata haya maeneo ambayo yamesimuliwa katika Biblia. Kwa hiyo kukujulisha tu ni kwamba maeneo mengi sana yameweza kugundulika, na leo kama ungeweza kusafiri kwenda Israeli, Jordan, Egypt, Misri na maeneo mengine, unaweza ukaona matukio mengi sana ambayo yako katika Biblia yameweza kugundulika na kuthibitika kwamba kweli hayo maeneo yanayotajwa ni kweli. Kwa hiyo stori ya Sodoma na Gomora inaanza katika kitabu cha Mwanzo, ambapo tunaona Ibrahim na mkewe Sara anaondoka na ndugu yake Lutu kwenda Misri kwa sababu kulikuwa kuna njaa katika eneo walilokuwa wakiishi. Kule wanapata utajiri, wanakuwa watajiri sana, lakini baadaye wanakuja wanafukuzwa na Waisraeli, wanaondoka katika nchi ile. Kwa hiyo katika ramani unaona hapo ndipo ambapo Sodoma na Gomora na miji ya jirani ilipo. Ni miji ambayo ilikuwa katika mwambao wa bahari ya Sham, Dead Sea. Kwa hiyo Ibrahimu alipofukuzwa na ndugu yake wakaelekea katika wakafika sehemu wakakaa na mifugo yao na mali zao, lakini kutokana na utajiri wa hawa wanaume wote wawili, Ibrahim na ndugu yake Lutu, ikabidi watengane kwa sababu ilitokea hadi ugomvi wa maeneo ya malisho na kadhalika, ikabidi watengane. Ibrahimu kaelekea Kanaani na Lutu akaenda Sodoma. Kwa hiyo wakaelekea huko kwa ajili ya kuendelea na maisha baada ya kuchuma mali nyingi sana huko Misri. Kwa hiyo maeneo haya yapo na ushahidi wa kimazingira leo umeweza kuonekana. Kwa hiyo miji hii, tukio la Sodoma na Gomora lilitokea kama miaka 4000 hivi iliyopita kuanzia leo. Na katika picha kama unavyoona ni hiyo ni baruti tunaita sulfur, na wanasema sulfur hii wakiichunguza katika maabara inaonyesha ni almost 100% pure sulfur. Kwa hiyo ni sulfur. Katika hali ya kawaida viberiti vimetengenezwa kwa sulfur ambayo inasemekana kama ni 60% hivi. Lakini sulfur hii ambayo Mungu aliinyesha ilikuwa ni ina kiwango kikubwa sana cha sulfur. Maana yake moto wake ulikuwa mkubwa sana, kama ambavyo Mungu alikuwa ameahidi katika Biblia kwamba atanyesha mvua ya moto na baruti. Kwa hiyo kama ukifika eneo hilo ukipata hivyo vidude visalfa ukiviwasha vinakuwa na moto kama huu. Ni moto mkali sana. Kwa hiyo ni mabaki ya zile salfa ambazo hazikuungua wakati huo wa maangamizi, ambayo mpaka leo unaweza ukaviona. Katika eneo hili wataalamu wa mambo ya kale wamegundua katika bonde hili la mto bahari ya Shamu kulikuwa kuna watu wengi sana. Inakadiriwa kwamba kulikuwa kuna watu kama milioni 5 hivi walikuwa wakiishi katika hii miji. Na katika picha inasemekana hilo jiwe ni mkewe Lutu ambaye aligeuka kuwa jiwe la chumvi baada ya kukosea masharti na kugeuka nyuma. Kwa hiyo habari za Sodoma na Gomora ni kwamba baada ya Lutu na Ibrahimu kutengana, Ibrahimu akaelekea Sodoma kama nilivyosema, lakini ile miji ilikuwa ni miji yenye machafuko sana. Hii miji yote mingi iliyokuwa iko katika mwambao wa bahari ya Shamu ilikuwa ni miji ambayo ilikuwa na rutuba nyingi sana, mvua nyingi, kwa sababu ilikuwa ni bonde. Kwa hiyo mwalimu anajaribu kuonyesha hapo kwamba ni namna gani mwamba udongo wa eneo hilo ulivyo. Anasema ni majivu tu, yani ni majivu kabisa. Kama unavyoona unaweza ukafikisha kabisa kwa kutumia vidole vyako, ni kama ambavyo tunajua majivu yalivyo. Unaona hamna kitu, ni jivu.
Kama ambavyo Mungu alikuwa ameahidi katika Biblia kwamba nitaangamiza hii miji na itabaki kuwa majivu, na Mungu alifanya hivyo kweli. Na ukifukua ndo unaweza ukaona hivyo zile baruti ambazo hazikuungua, ukiziwasha zinawaka na huo moto kwa ile rangi. Kwa hiyo kweli Mungu aliteketeza miji hii. Kwa hiyo baada ya Lutu kuhamia Sodoma, Ibrahimu alibaki na mkewe Sara Kanaani. Tunajua ilikuwa tukio la kuangamia kwa Sodoma na Gomora ni kwamba Ibrahimu alikuwa na umri kama wa miaka 99 hivi au zaidi. Naye alikuwa na matukio yake mengi tu ambayo yalitokea, ambayo Mungu alimpenda sana Ibrahimu, ikiwa ni pamoja na mkewe Sara kutokuzaa. Alikuja kuzaa akiwa mtu mzima sana kama miaka 90 hivi. Ibrahimu kuzaa na kijakazi wa Sara na kupata mtoto Ismail. Kwa hiyo haya matukio yote yalitokea wakati huo, lakini ni wakati huo huo ambao Sodoma ikaja kuangamizwa. Kwa hiyo mwalimu anasema kwamba ukifika eneo hili ni kulikuwa kuna wanasayansi ambao wamejaribu kuchimba chimba na kuona jinsi miji ilivyokuwa. Unaweza ukaona picha za majengo, minara, maeneo ya kuabudu, mambo mbalimbali, majengo mbalimbali ambayo yalijengwa wakati huo, lakini hii ni majivu tu kama ambavyo Mungu alikuwa ameahidi. Kwa hiyo ilikuwa hata katika kuchimba ilikuwa ni vigumu sana kupata picha halisi ya jinsi majengo yalivyokuwa. Lakini pia unaweza ukaona kuta za miji. Kama tunavyojua zamani miji ilikuwa ikijengeka inajengewa kuta zile, ilikuwa kama sehemu ya ulinzi katika uvamizi wa kivita. Unajua zamani walikuwa wakipigana sana vita kati ya mamlaka moja na nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaona edge za kuta, majengo mbalimbali, lakini yote imeangamia na kubaki kama majivu, ni majivu tu. Na wanasayansi wameangalia chemical content za haya majivu na kugundua kabisa kwamba ni content za majivu kabisa. Ukichoma kitu kikateketea mpaka mwisho ile majivu, chemical formula yake ndivyo ambavyo inaonekana hapa. Kwa hiyo ni ushahidi wa kisayansi kabisa kwamba eneo hili liliteketeza. Lakini kuna wale watu ambao wanajaribu kupinga tukio hili na kudhani kwamba labda ilitokea volcano. Hapana. Eneo kama tunavyojua volcano, kuna ile volcano high active, kuna volcano dormant ambayo ni imetulia, na ile volcano dead ambayo volcano iliyokufa. Vyote hivyo, kama kuna volcano lazima utajua chanzo cha mlipuko wa volcano, lakini eneo hili inaonyesha kwamba halikuwa na aina yoyote ya shughuli za kivolkano. Kwa hiyo ni ishara ya kuungua, lakini ambako hakukutokana na volcano. Kwa hiyo ni moto ambao ulitoka juu na kuteketeza kabisa hii miji. Kwa hiyo kama ambavyo Biblia inasema, tunajua kabisa kwamba wakati Mungu alipokaribia kuiangamiza miji ya Sodoma na Gomora na ile miji ya jirani, alimwambia Ibrahimu, na Ibrahimu akamsihi Mungu asiangamize. Mungu akamwambia Ibrahimu, wale watu wanafanya machukizo mbele za uso wangu na nitawaangamiza. Ibrahimu akijua kabisa ndugu yake Lutu akiwa anaishi Sodoma, akamsihi sana, akamuuliza Mungu, je, kama utakuta watu 50 ambao wanakuabudu utafanya nini? Mungu akaahidi, kama nitakuta watu 50 ambao wananipendeza sitawaangamiza. Kama tunavyojua katika masimulizi yale ni kwamba mazungumzo yale Ibrahimu alimuuliza Mungu hadi kufikia watu 10, kwamba Mungu, kama utakuta watu hata 10 tu ambao wanakupendeza, je, utawaangamiza nao kwa sababu ya watu wengi ambao wanafanya uharibifu? Mungu akasema na hapa sitaweza kuangamiza miji ile iwapo kutakuwa na watu 10 ambao wananipendeza. Lakini cha kusikitisha ni kwamba hakukuwa na watu hata 10 ambao walikuwa wanampendeza Mungu, waliokuwa wanafanya matendo ambayo yalikuwa yakimfurahisha Mungu.
Tunajua kabisa kwamba Lutu yeye alikuwa na, wakati huo tayari alishakuwa na familia yake na mke na watoto, na inaelekea alikuwa na watoto wa kike na kiume, lakini nyumbani kwake alikuwa akiishi na mabinti wawili. Inaelekea wale watoto wa kiume wengine walikuwa wameshaondoka pale nyumbani wakiishi kwa kujitegemea. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa familia ya Lutu ndugu yake Ibrahimu. Ibrahimu alijifikiria sana ile familia kama ingetokea kwamba Mungu angeangamiza Sodoma na Gomora na miji ya jirani. Kwa hiyo malaika wakafunga safari wakaenda Sodoma kuangalia kama ambavyo Mungu alikuwa ameahidi kwamba nitatuma malaika wangu waende wakaone yale ambayo yanatokea. Kwa hiyo katika ukianza kusoma kuanzia kitabu cha Mwanzo nadhani sura ya kama 12 hivi kama sikosei, utaweza kuona habari za Ibrahimu na pia habari za maangamizi ya mji wa Sodoma na Gomora. Kwa hiyo malaika wakaenda mpaka katika mji wa Sodoma kama ambavyo Mungu alikuwa ameahidi, wakamkuta Lutu katika geti la nje ya mji, katika geti la mji, nje ya geti la mji wakamkuta Lutu amekaa pale. Ibrahimu akaona kwamba hawa ni wageni na wanahitaji, ni kama ni wasafiri, labda wanahitaji sehemu ya kupumzika. Akawakaribisha, wakamwambia Lutu, sisi tungependa tukufikia tu sehemu tupumzike, sehemu ya wazi ili tuendelee na safari yetu kesho, kwa sababu ilikuwa ishakuwa tayari ni usiku. Lutu kwa sababu ya kuwa ni mtu mwema akawa amewasisitiza sana, amewasihi waelekee nyumbani kwake ili wapate kulala, kesho waelekee na safari yake. Lutu hakujua kama wale wageni walikuwa wamefunga safari kwa ajili yake, na hakujua kama ni malaika. Kwa hiyo vile alivyofika nyumbani akaandalia chakula wakala, lakini kuna watu walikuwa wamemuona Lutu wakiingia ndani na wageni. Sababu ya machafuko ya ule mji, tabia mbaya, maisha ya kutokujali, kutokumheshimu Mungu, ngono za ovyo ovyo, ngono za jinsia moja. Na katika hili ukisoma katika Biblia, hasa katika Biblia ya Kiingereza, utagundua kwamba hawa watu walikuwa na tabia ya kufanya mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo walipomuona Lutu ameingia na wageni wale wanaume, tamaa zao zikaamka. Wakaenda nyumbani kwa Lutu, wakamtaka awatoe wale watu ili wafanye nao mapenzi. Kumbuka hao walikuwa ni wanaume, wazee kwa watoto, wamezingira nyumba ya Lutu, wanapiga kelele, wanamtaka Lutu waachie wale watu ili waweze kuwalawiti. Unaweza ukapata picha namna gani mji huu ulivyokuwa na maasi na kutokuwa na kutokuheshimu maagizo na amri za Mungu. Na maana yake haikuwa mazungumzo ya kawaida, ilikuwa ni kuvamia nyumba ya Lutu ili wawachukue wale watu wakawalawiti wageni. Maana yake wamefanya huo uzinzi kati yao wenyewe, labda wamechokana. Sasa wakimuona mtu mgeni, basi tamaa zao zinaelekea kwao na kutaka kufanya nao mapenzi ambayo ni machukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo Lutu akaona baada ya zile vurugu akawasihi, jamani, basi wachukueni mabinti zangu, ambao wale mabinti wawili walikuwa wameposwa, walikuwa na wachumba zao wanakaribia kuolewa. Lutu alikuwa tayari kuwatoa mabinti zao ili tu wageni wale wawe salama. Kumbuka wakati huo Lutu hajui kama ni malaika. Akasema basi wachukueni mabinti zangu ambao hawajui mume, maanake mabinti hao ni mabikira, nendeni mkawafanyie kile ambacho mnafanya. Wale watu wakapata na hasira, ghadhabu, wakamvuta Lutu anataka kumtoa nje, ili wakamwambia tutakuonyesha. Yani wakasema sasa tutakubaka wewe, tutakulawiti wewe hata kuliko hawa wageni wako. Kwa hiyo wakataka waanze na Lutu mwenyewe. Kwa hiyo vurugu zikazidi sana, maanake ilikuwa ni vurugu mno. Kwa hiyo malaika walivyoona hali inazidi kuwa mbaya, ikabidi sasa waingilie kati na kutumia nguvu zao za kimalaika, wakamvuta Lutu ndani, akaingia.
Halafu wakawapiga upofu wale watu walikuwa wamezingira nyumba ya Lutu, wakawapiga upofu. Pata picha usiku huo, watu wengi, mamia ya watu wamepata upofu, lakini pata picha kesho yake kweli tukio la moto lilitokea. Katika ile ya kawaida watu wamepata upofu, maanake tutarajia huu mji habari zingeenea ya kwamba kuna watu wako kwa Lutu lakini wamefanya hivi na hivi, ili tu watu waingiwe na hofu. Lakini hakukuwa na hiyo hofu. Inasikitisha sana kwamba zile habari hata kama zilifika masikioni mwa watu, lakini bado hakuna hata mmoja aliyetaka kufika nyumbani kwa Lutu na kujua kitu gani kinaendelea, tukio gani lililotokea hili usiku. Labda Lutu awaambie ili wajue ni kitu gani ambacho wanataka kufanya, kwa sababu haikuwa hali ya kawaida. Lakini kesho yake maisha yaliendelea kama kawaida. Kwa hiyo asubuhi ilipofika, malaika wakamwambia Lutu, kwanza nenda kawaambie ndugu zako wa karibu wote watoke nje ya mji. Lutu akaenda kwa vijana wake, watoto wake na kwa wakwe zake wale ambao walikuwa wanataka kuwaoa mabinti zake. Akawapa hiyo habari, lakini wakakataa. Basi Lutu karudi nyumbani, malaika akamwambia Lutu, toka wewe na mkeo na watoto wako hawa mabinti zako, kwa sababu ghadhabu ya Mungu inataka kuteketeza hii miji. Inaonekana kama Lutu mwenyewe alikuwa anasuasua kutoka katika ule mji. Alikuwa mtu mwema, lakini ni kama hakuwa tayari kwenda kuishi sehemu nyingine, labda kwa mali na nini, kila kitu alichokuwa nacho ilikuwa ni vigumu kuanza maisha upya. Kwa hiyo ikabidi malaika wavute kwa lazima kuwatoa nje ya ule mji wa Sodoma, Lutu pamoja na watoto wake. Na malaika akamwambia Lutu na watoto wake, msigeuke nyuma, elekeeni iliko milima, nendeni milimani ndiko mtakakookolewa. Lutu akawasihi sana, tafadhali naomba nisielekee milimani, labda kwa sababu ya ukame na nini. Akawasihi malaika, naomba nielekee Zoa. Kama unavyoona kwenye ramani, Zoa ilikuwa ni mji wa mwisho kabisa, chini kabisa huko katika bahari hii ya Shamu. Malaika akasema sawa, Mungu amesikia maombi yako, nenda Zoa. Kwa hiyo akaenda. Lakini ukisoma katika Biblia unagundua kwamba Lutu mwenyewe hakupenda kuishi katika mji wa Zoa. Kwa hiyo hata walivyookolewa, ukisoma katika Biblia ni kwamba walienda kuishi katika kevu, wakakaa huko. Kwa hiyo siku ile mchana, nasemekana ilikuwa mchana, moto ukaanza kuwaka. Mungu akanyesha mvua ya moto na viberiti na barafu na baruti, kanyesha katika ile miji yote ambayo alikuwa ameapa kuiangamiza. Kwa hiyo aina ya maangamizo ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba hakuna kilichobaki. Lakini mkewe Lutu hakufuata maelekezo. Aliambiwa asigeuke nyuma, lakini mkewe Lutu aligeuka nyuma. Tunajua katika Biblia alibaki kuwa jiwe la chumvi. Siku hiyo miji hiyo ikateketea ikaisha. Ibrahim akakumbuka yale mazungumzo na malaika. Kesho yake sasa, siku ya pili, akatoka. Ibrahimu, Kanaani ilikuwa juu kidogo, ukiangalia unaiona ile miji iliyoko bondeni mwa bahari ya Shamu. Kwa hiyo akaenda katika eneo lake ambalo amekuwa akienda kuabudu na nini. Akaangalia uelekeo wa miji ya Sodoma na Gomora. Alichoona ni aliona moshi katika ile miji, aliona moshi. Ibrahimu akakumbuka kwamba Mungu aliapa kuiangamiza. Kwa hiyo akamfikiria sana ndugu yake Lutu kama atakuwa salama au la. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo habari za Sodoma na Gomora ni katika eneo hili. Tunaambiwa kwamba matukio ya Sodoma na Gomora tuyachukulie kama ni mfano wa kile ambacho kinakuja. Tunajua kama Wakristo kwamba kuna ile siku ngumu sana kwetu inakuja, siku ya hukumu. Upo tayari ugeuke kuwa majivu kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora? Je, upo tayari kuwa kama Lutu na familia yake, uokolewe na ghadhabu ya Mungu? Au unataka uwe kama Ibrahimu, ubaki salama, uwe neema ya Mungu ikuokoe mwanzo mwisho? Kwa hiyo tujihadhari sana na ghadhabu ya Mungu. Jiulize, maisha yako unayoyaishi yanafurahisha Mungu?
Haijalishi hujafanya vurugu, kwa sababu kwa sasa inaweza ikawa sheria inakubana, huwezi ukaenda nyumbani kwa mtu ukavamia ukabaka. Lakini je, maisha yako yale ya sirini mwako yako kama Sodoma na Gomora? Umekumbwa na tamaa za ngono, tamaa za ngono za jinsia moja, ngono za aina yoyote, wizi, ujambazi. Je, wewe ni kahaba? Hayo yote yanakuweka wewe kuwa kama wale watu wa Sodoma na Gomora. Lakini Mungu anajua madhaifu yetu. Kwa neema zake tutaokolewa. Lakini unaokolewaje na neema ya Mungu? Utaokolewa na neema ya Mungu kwa matendo mema. Tunaposema kwamba neema ya Mungu inatuokoa, hatumaanishi kwamba Mungu ana watu wake ameshawachagua tangu kuzaliwa. Katika Biblia unaweza kaona neno hilo kwamba hawa watu wangu nimewachagua. Mungu anajua mwanzo hadi mwisho. Na ingawa tunajua mwisho ni milele, Mungu anajua. Anajua matendo yetu. Anajua wakati ambapo tulikuwa imara, anajua wakati tulipoanguka, anajua kama tutaokolewa siku ya mwisho au la. Kwa sababu ni ile kujua kwake, anaweza akajua kwamba wewe ni wangu au sio wangu. Lakini wewe unaweza ukaamua uwe wa Mungu au uwe wa shetani. Kwa hiyo matendo yako ndio neema ya Mungu itakujia. Katika siku za Sodoma na Gomora hawakujua kama tukio hili litatokea. Kumbuka, waliendelea kuishi maisha yao kama kawaida hata baada ya lile tukio la watu kupata upofu usiku. Walikuwa wako overwhelmed mno na maisha ya kidunia. Kwa hiyo ndivyo Yesu anavyosema, zile siku za mwisho zitatukuta hivyo hivyo, tukiwa tunakula na kunywa na kuuza na kununua. Hiyo siku inakuja. Sisi muda mwingi kama Wakristo tunaamini kwamba kuna ishara fulani tunatakiwa tuzione ili mwisho ule uweze kufika. Hizo ishara alizosema Yesu zipo hata leo. Kuna njaa maeneo mengine, kuna watu wanakufa huku wanajiona hana uwezo wa kupata chakula chochote. Kuna vita, kuna magonjwa, kuna kila aina ya kile ambacho kilitabiriwa katika Biblia ikiwa ni ishara ya mwisho. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kwa wakati mmoja sisi wote tutakutana na hayo matukio. Kila mtu anakutana na haya matukio kwa namna yake. Kwa hiyo tunaishi katika siku za mwisho. Usishangae kwamba leo itakuwa ndio mwisho, au kesho utakuwa ndio ule mwisho, au mwakani utakuwa ndio ule mwisho. Hatukuambiwa tarehe, siku wala saa. Hata Yesu mwenyewe alisema hajui siku wala saa. Kwa hiyo ishi ukiwa umejiweka tayari kwamba muda wote mwanakondoo wa Mungu Yesu anakuja kuhukumu ulimwengu. Alikuja mara ya kwanza kuokoa, mara ya pili atakuja kutuhukumu. Mungu anajua namna ya kutuokoa kama nilivyosema. Mungu anajua madhaifu yetu. Cha msingi, simama katika imani. Hata kama utaanguka, usisahau kuachia, shikilia ile imani yako. Simama, shikilia imani ya Mungu. Mungu atakuokoa. Tunajifunza nini katika haya matukio? Cha kwanza ni kwamba Mungu anaweza kutuokoa kama ambavyo alimuokoa Lutu na familia yake, Lutu na mabinti zake wale wawili, ndivyo ambavyo anaweza kutuokoa. Haijalishi unaishi katika wakati gani sasa. Cha msingi, mfuate Yesu ili uweze kuokolewa. Pia tunataka kujifunza kwamba ahadi ya Mungu huwa haiachwi mpaka itekelezwe. Alichokiahidi Mungu hukitekeleza. Kwa hiyo, kwa mfano, kama ambavyo Mungu alimwambia Ibrahim kwamba nitaenda katika miji ya Sodoma na Gomora niangamize, na nitaangamiza hii miji iwapo kutakuwa na watu, hakutakuwa na watu angalau 10 ambao wananipendeza. Na kweli Mungu alifanya hivyo, alituma malaika wake akafika, akaona hali ilivyokuwa katika ile miji na akaiteketeza kweli, kwa sababu haikuwa na watu hata 10 tu ambao walikuwa wanampendeza Mungu. Mungu aliahidi kweli na akatenda. Kwa hiyo Mungu hutekeleza ahadi yake. Kwa hiyo ile ahadi ya Mwisho wa dunia ipo, ipo kabisa, na sisi wote tutaishuhudia. Huwa napenda kuna wimbo mmoja katika Biblia unasema, hatukuwepo wakati wa matukio ya nyuma yaliyopita, lakini sisi wote tutakuwa mashahidi wa ile siku ambayo Mungu ameifanya. Kwa hiyo usikubali kuwa ni mmoja wa wale watu ambao watakuwa katika upande wa shetani, ukabaki katika moto wa milele. Bahati mbaya moto huu ujao ni ule wa milele. Haitakuwa Sodoma na Gomora ikawaka ikazima ikaacha majivu. Ni moto usiozimika. Utabaki wewe na shetani na wafuasi wake. Kwa hiyo jiepushe na maisha yale ambayo yanamchukiza Mungu. Kwa hiyo Sodoma na Gomora, kama Wakristo tujifunze kwamba ni mfano tu wa ile siku ijayo. Mungu ataiteketeza dunia, na awamu hiyo Mungu ataiteketeza dunia yote, hata kuwa na eneo maalum au mji maalum tu ya kuiteketeza. Tutateketezwa namna gani? Mungu mwenyewe ndo anajua. Je, tutateketezwa kwa moto? Huo moto utakuwa wapi? Tunajua moto, tunajua Jehanamu ipo, lakini ipo wapi? Mungu mwenyewe ndo anajua. Lakini matukio kama hayo ya Sodoma na Gomora yanasubiriwa katika ile jehanamu ya moto wa milele. Kwa hiyo ipo. Sisahau, Mungu ilikuwa ni kama Sodoma na Gomora ilikuwa kama mfano tu wa kile ambacho Mungu anaweza kukifanya kwa wale ambao wanafanya machukizo. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tusihadaike na maelekezo, mafundisho hapa na pale. Kwa sasa kinachoendelea kati yetu sisi Wakristo ni tunapenda miujiza ya Mungu ya utajiri, ya mali, ya maisha mazuri ya duniani, na makanisa hayo yanakuwa na watu wengi sana wanajaa mle ndani. Lakini je, unaamini hilo kanisa linaweza kukutoa wewe na kukupeleka kukuokoa? Maanake maisha duniani hapa tunapita tu. Je, hilo kanisa unaloliendea kila siku, huyo mchungaji wako anaweza kweli kukuokoa wewe na ule moto wa milele? Jiulize sana kama kweli kanisa lako linafaa. Maanake sisi sote tunapenda sana yale mahubiri ya utajiri. Siku hizi utajiri, njoo na leso, njoo na kitambaa, mafuta nitakupaka, watu wananyweshwa mpaka sumu na wachungaji. Jamani, tusimchezee Mungu. Tuliambiwa kwamba hizo siku za mwisho utaambiwa Yesu yupo hapa, usisadiki, au Yesu yupo kule, usiamini na wala usiende. Kwa hiyo hizi ndio zama ambazo tunaziishi hapa. Anaweza akawa ni mtego tu wa shetani ili tuende naye huko katika moto wa milele. Usisahau kushare na kusubscribe katika chaneli yangu. Tafadhali, tafadhali naomba usubscribe katika chaneli yangu na uweze kushare na watu wengine waweze kuona hii video. Asanteni na niwatakie wakati mwema.